Hiyo food imekawia. Mimi unajua venye niko njaa.
Sasa sikiza. Usiniaibishe kama last time.
Babe, kukuaibisha aje?
Usianze kulafi ya mama yako hapa. Najua last time ulipasua masahani.
Boss, ulisema TikTok inaekangwa aje? Nataka kuenda kurekodi.
Ya Katunge hujui hata kuweka TikTok.
TikTok? Katunge, umetoa wapi simu?
Ah, si simu
Ni yangu.
Umetoa wapi simu?
nilimbuyia simu.
Boss alinibuyia.
Babe, ulimbuyia simu na hata mimi mwenyewe sina simu ya maana, honestly.
TikTok. Hebu Katunge enda nitakuongelesha.
Utakuja kuniwekea na watu wanarekodi huko, ni mimi sirekodi peke yangu.
Nakuja nitakuwekea. Ah, usikuwe na wasiwasi, nakuja kukuwekea. Umesikia?
Eh, usikae sana.
Sasa tu kidogo na kam. Sikai. Sasa ni nini umefura?
Babe, unabuyia Katunge simu na mimi mwenyewe sina simu surely.
Ah, tuna si uko na simu?
Simu yangu imecrack babe.
Nani ale? Sasa kama imecrack ni shida ya nani? Si kazi yenu ni kuvunja vitu.
Babe, unabuyia Katunge a whole tech. Babe, unabuyia Katunge a whole Tecno.
Ah, you are a nagging woman. Kwani Katunge hafai kukuwa na simu? Wewe mfanyikazi wako huwezi surprise na kitu.
Babe, lakini si unafaa uanze na mimi kwanza, honest.
Ah, ni rule, ni rule.
Charity begins at home.
Ah, charity ilisaa begin at home, lakini mwenye charity amepasua simu. Hii simu hata sijampea cash. Si ni ile Maliwin nilikuwa nakwambia.
Ehe.
Eh. Maliwin saa hii wanapeana simu 100 phones Tecno.
Malwin.
Una register tu kwa ile link nimeweka kwa bio. Ukiclick hiyo link una register, unacheza. Una stand a chance, unaweza pewa simu moja mpya. Sasa hii yeye ndio first winner.
So babe, mimi uwezi niambia hiyo secret, unaambia house girl wetu secret ya kupata simu honestly. Is that really fair?
Nimekuwasaidia ya kutosha kwenu. Tecno phone. Unaona hiyo? Naenda kumwekea TikTok. Siwache niende hivi na kama. Wewe ngoja food. Najua wewe mind yako iko. Unangoja food. Nakuja. Ngoja food. Gluton, ngoja food. Na kama. Wacha nimwekee tu ni dakika moja.
Aki surely sasa ni maisha gani? Nilileta house girl anisumbue hivi kwa nyumba yangu.
Ah, wewe unasikia nikiitwa Shylock, ingia ingia hata kwa dispenser.
Ah, mkubwa.
Unadhani juu naitwa Shylock niko shy? Pesa yangu utanilipa.
Hata nilikuwa nafikiria maneno yako before kuja.
Weka hapa. Usinifikirie mimi, hebu weka pesa yangu hapa niende.
Biashara iko chini mkubwa, unaona?
Biashara iko chini na umeiweka fourth floor. Ungekuwa huku ground floor, ungeniambia ningesikia.
Sivyo. Kama si banki inanisumbua, ningekuwa nishakuwekea pesa.
Huh? Eh, wewe banki yako inakusumbuanga kila siku.
Nikwambie mkubwa.
Wako holiday.
Mkubwa, kumbe uko hapa.
Eh, ni nini?
Watu wako wamechukua mayai zangu.
Wamechukua zote mbili ama ni moja?
Ah, sio hizi.
Aha.
Zenye mimi nilikuwa nauza.
Oh, unajua hata kitu nilikuwa nataka wabebe ni kachumbari juu ndio iko na nyanya. Fanya hivi, huyu jamaa ananisumbua. Kwanza chukua zile hanger.
Mkubwa tafadhali.
Niongee na hao watu wachukue wakurudishie mayai yako.
Si.
Wewe hii nilikupea pesa unachukua hanger ndio nikikupigia una hang up simu zangu.
Ambiwa nipe mayai.
Enda acha naongea na Kimani. Wewe tutaonana.
Sasa atauza aje anga na
Hello Kimani. Aka kajamaa kama hii mkarudishie mayai yake, mtapiga kila mtu tatu tatu mkarudishie hiyo ingine. Alafu ule jamaa wa butchery amewapea. Ati amefunga. Ng'oa mlango. Na ule mokolino wa zile matatu za Murang'a amepotea. Fanya hivi, ngoja matatu moja hapo ikienda Murang'a, mshukishe abiria mchukue. Wanacheza na nani? Acha nimalizane na huyu ako hapa. Wewe na wewe, nitakunyoa mimi, sitaki mchezo.
Sasa ataenda kuhang mayai.
Huh?
Hmm?
Hebu next time nikikuja ninabeba hizi. Uko na bahati nimebeba hanger. Juu ninaona unacheza na mimi. Huyu wa mayai unaona amejitetea. Wewe jitetee vizuri, kuja ujitetee vizuri.
Niko na chwani, niko na chwani. Niko
Wewe cheza na mimi. Hebu kama ufike 1,000 hizo pesa ndio sikuachi.
75.
7500 ama ngapi?
Bob.
Mko na wazimu?
Si nilikwambia nitakuleta mahali mzuri mzuri. Hapa inaitwa G-Spot.
Eh, inakaa vizuri babe.
Unajua G-Spot?
Ah.
Eh, Golden Spot ndio jina ya hii club.
Oh, babe, hebu kidogo kuna parent ananipigia.
G-Spot. Oh.
Parent wa nini mtoto wake anasoma na Ryan. Yes, Mama Bri. Uko aje? Ah, niko poa. Ah, kumbe Bri pia anaenda Jerusalem. Walai. Ah, mimi sinajua mi Ryan ndiye alikuwa number one. Pia anaenda Jerusalem next week na eh. Ah, haina shida. Sio trip ni next week. Hata tuko na baba yake hapa tuna have fun tu kidogo. Utamsalimia?
Salimia nani? Salimia nani?
Babe, ni nini?
Salimia nani?
Ah,
Naambia nani mambo Ryan?
babe, sasa huyu ni mzazi, hata sijakata simu.
Nimekuleta au tu.
Huyu si ni mzazi.
Hakuna, unaniambia nini? Nyinyi mnafurahia watoto wenu wamepita wanaenda Jerusalem. Mimi mtoto wangu unizalie, nitapeleka Iraq.
Na si babe, mtoto ni wangu na wewe, unafaa kukuwa unafurahia.
Count me out.
Ryan si ni wangu na wewe.
Count me out. Count me out. Wewe every time we are having a good time you must spoil.
Sababu nikitaja Ryan nimespoil surely. Nikitaja Ryan nimespoil nini? Hii ni victory yetu mimi na wewe. We are supposed to be like
Whose victory? Mi ni celebrate kwa victory ya mtu mwingine. Nisomese mtoto wa mtu mwingine. Kesho kesho mtoto akishaanza kukua mtu wa maana, baba yake amkujue. You think I'm a fool? Sasa baba Ryan ameepa majukumu, anajifanya ati ameconcentrate kwa masanduku. Ryan ndio huyo ni number one, anaenda Jerusalem. Mimi nitoe pesa yangu. Mtoto akishaanza kufanikiwa amkujie, afanye DNA. I'm not a fool bwana.
Babe, baby, hebu amka. Amka, nakupeleka. Nataka nikupeleke salon.
Mi niko sawa.
Huwezi shinda hapo mmekaa chokora. Hebu amka.
Niko sawa.
Nakupeleka mimi mwenyewe.
Sa nini mbaya?
Kuja hapa.
Akipe nini mbaya na wewe?
Kuja hapa. The last time nimekupea pesa ukanunua ringo. Leo ni mimi nakupeleka.
Sasa so acha basi nichange nguo.
Jinga sana. Toka. Kuja. Toka.
Acha basi nichange nguo.
Toka nje. Kuja hapa.
Ah, sasa hadi mbele ya watu.
Kuja. Kuja mbele ya watu. Kuja hapa.
Si basi uniachilie shati.
Tembea. Tembea. Pumbafu.
Basi uniachilie mashati.
Acha mchezo. Ingia hapa. Kuna mchezo wewe msichana. Hai, ni aje? Mleta hii gaidi. Atibiwe.
Karibuni sana.
Asante.
Tunatengeneza nini?
Acha kukaa chokora like kichwa. Acha kukaa chokora. Hai. Mambo.
Poa.
Sawa. Ingia uonekane uone na daktari.
Uko mkuu.
Kuja hapa.
Mi sitaki.
Kuja.
Mi sitaki kuenda. Mi sitaki.
Utavunja mlango za wenyewe. Acha mchezo.
Mi sitaki kuenda. Mi niache tu.
Toka hapa.
Mi sitaki.
Toka.
Oh, mi niachilie.
Ushamaliziwa. Huwezi lala kwa wenyewe.
Mi nitaenda na wao. Oh, niachilie basi.
We, huwezi lala kwa wenyewe, hebu toka. Twende home.
Mi sitaki kuenda.
Twende home.
Mi sitaki.
Acha mchezo, pita hapa.
Mi sitaki kuenda.
Twende pale kwa lift. Nitaku.
Mi sitaki kuenda.
Ya Portugal home and away. Alafu mimi niko hapa, I'm so important na nini hata sijanunuliwa kitu.
Na anafaa kununulia.
Mtu anafaa kununulia jezi ni mwenye ameongea saa hii.
Jezi si inaendana na game.
Eh?
Jezi huendana na game. Wewe labda nikubaie ya South Africa juu walichapwa na game yao iko chini.
Oh. Oh wow. Oh, ni cha hicho?
Ncha hicho.
Oh, ni cha hicho?
Ncha hicho.
Oh, mnakaa na mimi ukijua mimi ni South Africa. No, let's do this then to split out.
Sikai
Let us split out and break down. Tu kila mtu tu tuachane tu yani.
to break down ama tu ni ku break up.
Hiyo tuachane tu basi mara moja, tuachane.
So tunaachana juu ya FIFA, juu ya game, juu World Cup.
It is a valid reason kwamba tunaweza achana juu ya World Cup, yeah.
Haya basi ondoka.
Eh?
Nimekuacha, nimekurelease.
Naondoka mdogo mdogo na natoka.
Enda uolewe na Ronaldo.
Oh, Kolo alikuwa amekuja. Na unajua tunafaa kuchanga hiyo tu hiyo gari tuweke mafuta. Na nilikuwa nataka
Si uonge na nguvu vile unaongea na kiburi ya kuenda.
unisaidie 2K hapo hivyo.
2K ya kwenda kuwatch FIFA.
Urgently, urgently.
Kitu yenye nafanya tuachane ndio unaenda kuwatch ya ndio unaniombea 2K.
Yeah, World Cup.
Kawezi kapa chini watch TV, nitolee kelele kwa face yangu.
Hmm?
Get out of my sight. Sina pesa.
Una pesa? Unajua naweza amua niende nikata chokora.
Enda.
Eh?
Enda. Si already you are one.
Ah, hai, hiyo ni ujinga sasa.